Bismillahi rahmani rahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lamma urija bihi ila samaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, pindi nilipopandishwa katika mbingu, marartu biqaumin, alipita kwa kikundi cha watu, lahum adfarun min nuhasin, watu hao walikuwa na kucha ndefu ambazo zimetokamana na shaba ama chuma. Wakifanya nazo kazi gani? Yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, watu hao walikuwa wakijikwaruza nyuso zao na vifua vyao. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza alipoona hivyo akakuwa ni mwenye kustajaabika, kauliza Jibril, ewe Jibril, akina nani hao? Basi Jibril alayhi salam akasema, humu alladhina kanu yakuluna luhuma nnas wa yaqauna fi a'radihim, hao ni watu ambao duniani kazi yao walikuwa ni watu ambao wanakula nyama za watu, alafu pia walikuwa wakivunja heshima za Waislamu wenzao. Ni nini matokeo ya haya watu katika hiyo adhabu kama sio kujitoa damu na kujiumiza? Ndugu zangu ni katika imani, hii hadithi yatuonyesha kwa ya kwamba endapo wewe wafahamu kwa ya kwamba uko na hii tabia ya kuwa wewe unasengenya watu, wakula nyama za watu, wavunjiana heshima ya Waislamu wenzako ama ndugu zako, basi fahamu kwa ya kwamba ile siku utakufa, kitu cha kwanza wewe utakachokipata, wewe utarefushiwa kucha zako na zitabadilishwa kuwa kama chuma, alafu basi hapo utaanza kuwa wewe mwenyewe unajiadhibu, unajitoa damu, unajitoa nyama za usoni mwako na kifua na nyama za vifua zako. Kwa hivyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikiza na kuweka katika vitendo.